Hisabuni masiku yao ya kukaa eda, angalieni. Na kauli iliyo sahihi, mwanamke anayepata hedhi, anayepata siku zake, eda yake, kipimo cha kuisha kwake, sharti apate hedhi mara tatu. Si ulimwacha akiwa msafi? Si amezunguka tap, kaingia kwenye hedhi hiyo ya ngapi? Ya kwanza hiyo. Katoharika, katembea tena akiwa msafi, tap, kadondokea tena, ya pili hiyo. Akidondokea ya tatu, ngoma imetoka, mke huna. Kwa wa ahsul idda, kuweni makini, muhifadhi na muhisabu masiku yao ya kukaa kwao eda, ili ikiwa mna nia kuwarejea, muwarejee kabla eda haijaisha. Huu ndio utaratibu wa Qur'ani.